Wapendwa wana wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Niwakaribishe tena katika mwendelezo wa lile somo letu, Wajue Maadui wa Ndoa Yako. Tuliona utangulizi, tukawa na sehemu ya kwanza wazazi, sehemu ya pili mawifi, sehemu ya tatu mashemeji, sehemu ya nne majirani, sehemu ya tano marafiki, na leo sehemu ya sita tuone wanandoa wenyewe. Wanandoa wenyewe. Wapendwa wana wa Mungu, wanandoa wenyewe waweza kuchangia sana ndoa hiyo kutokuwa na uhai wanaposahau kwamba kila mmoja anamkamilisha mwenzake. Wanaanza kujijengea hali ya ubinafsi na kujipenda kila mmoja kivyake. Hili linapotokea, hiyo ndoa haina uhai, haina uhai, haina uhai hata kidogo. Ukisoma ule waraka wa kwanza wa Mtume Petro sura ile ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 9 wa 10, Petro anaelezea vizuri sana fumbo hili. Kuna watu wameingia kwenye ndoa pendwa, lakini bado hawajaachana na maisha ya usichana au ya ukapera, ujana ujana. Yaani wako kwenye ndoa lakini bado wanataka kuendelea kuishi usichana usichana. Na ndiyo hapa Mtume Petro katika waraka huu anasema, akina mama, mnapoingia katika fumbo hili, maisha yenu sio kujipamba pamba sana, kusukasuka sijui na nini na nini. Waigeni maisha ya wanawake watakatifu kwenye maandiko matakatifu. Maana yake nini? Mtume Petro hasemi basi wakina mama msiende saluni, wala msivae vizuri, hasemi hivyo, ila anachosema iko sio kipaumbele namba moja. Kipaumbele namba moja ni wewe upungue, yaani wewe mama pungua, ili mume wako aongezeke, watoto waongezeke. Mume wako anaongezekaje? Anaongezeka katika utulivu, amani anapokuwa nyumbani. Unapopungua wewe, yanaongezeka. Sababu kuna wanawake wengine nyumbani, bwana akiwa hapo, yani wao ni kelele, anaosha vyombo, anaimba nyimbo za mafumbo, anakata mboga, anaimba nyimbo za mafumbo, mme anakosa amani kabisa. Watoto wanawezaje kuongezeka? Watoto, wewe unapomama kupungua, maana unapopunguza haya ambayo sio ya lazima, watoto wanaongezeka. Shule uongezeke ufahamu, sio vitambi. Hapa urithi ambao mnaweza mkawapa nyinyi wazazi watoto wenu sio magari mnawachia urithi au mashamba na ardhi. Akiwa na ardhi bila ufahamu itamsaidia nini? Ufahamu, elimu. Leo elimu tukiweka kapuni, hata kama tuko taifa ambalo ni huru, basi tutakuwa watumwa katika taifa ambalo tunasema tuko huru. Uhuru wetu hautakuwa tofauti na kuku walioko kwenye fensi. Yaani unaweza kuwa na kundi kubwa la kuku wako kwenye fensi, ukiwafungua kutoka kwenye kibanda ulichowajengea pembeni, wanaruka, lakini uhuru wao umeshazingirwa, umezingirwa. Ni hivyo hivyo katika masuala haya, tuko kwenye ulimwengu wa utandawazi, ulimwengu wa sayansi na teknolojia, ulimwengu ambao kuna ushindani mkubwa. Na leo wewe angalia tu kwenye fani za kitalii, wapi makampuni yetu haya hapa nyumbani, wewe angalia tu, unaweza kukuta wale ma CEO, ma manager wengi si wa Tanzania wazawa, wengi kutoka nje, nchi zetu za jirani huko Kenya, Uganda, wapi ndio utakuta watu wanafanya hizo kazi, ma manager nini. Kwa nini? Yaani sisi hatuwezi kufanya hizo kazi? Kiwango ni elimu. We are not qualified. Sasa lakini ukienda kwa moja mahoteli sasa, wale makamarero ni wale mawaiter wanaosaidia wengi, utakuta ni sisi tu kule. Kazi za kuoshaosha, kufuafua nini, kudekideki ni sisi.
Ili tuondokane na hilo, wazazi wapungue, walezi wapungue, ili watoto waongezeke ufahamu. Na hii ni sadaka kubwa sana wazazi wanatakiwa kufanya. Hiyo ni moja. Lingine, bwana anapotoka kazini kule alipoajiriwa ni sawa ameolewa kule, akija nyumbani ajisikie yuko kwenye kasri yake nyumbani, amani amani kweli. Sio anafika tu mlangoni hapo, mama umeshaanza kumpokea na ngonjera. Unajua, yani unaanza, baba anaanza kuambia unajua mna chumvi, unajua mna unga, unajua mna nini. Wazee wenye busara atakaa kimya. Mzee ambaye nimesema ni papo kwa papo, anaondoka na reception, meno atakuondoka nayo mama. Msome mme wako mapigo ya moyo wake. Anapokuja nyumbani msome. Wakati mwingine huko alipotoka amepigika, msome. Katika unyonge wake msome, amekuja kujaje. Umuulize nikusaidie nini kabla hujampa chakula, maji au nini, msaidie kwanza hayo. So mpaka aanze kuambia naomba maji, na mzee unataka kula nini? Ungetaka nini kifanyike sasa hivi? Na wanawake wengine umaskini wa Mungu, unashangaa mume wake anarudi labda kazini saa 11, 12, amemwandalia chakula, ugali ameupika saa 4, ugali amepika saa 4, akiufunua hivi kutoka pale mezani, ugali unatoka jasho, umekomaa. Sasa ndio ukute ugali wenyewe ni dona lenyewe, utakimbia. Unajua wazazi wetu, wazee wetu wa zamani hawa hawakuwa na majiko ya gesi, hawakuwa na microwave, ila walichokuwa wanafanya ni hivi, mama anaandaa mboga tu, baba akishafika pale anampa kwanza pigo la kwanza, labda chai, anakia chai pale. Wakati baba anaendelea kunywa chai, mama ndio anaenda jikoni anausonga ugali, ugali unakuja wa moto, baba anakula. Na ile mnashindwa kama mnataka friji, mnataka microwave, hamna. Na ndoa ilidumu. Sasa baba anafika pale anakuomba maji, mama ndo nakurupuka huko na kitenge chako kichafu, unabeba jagi limechafuka, ukifika mbele yake ndo unagundua kwamba jagi lichafu, unalipangusa na makanga yako pale, unamiminia maji mpaka anamwagikia kwenye miguu, kwenye viatu. Baba anasema jamani, mpaka mbona mnatumwagia maji? Basi huyu baba wenye busara wataendelea kukaa. Baba huyu ataona hapa nyumbani hapa kufai. Na eleweni nyinyi akina mama huko nyumbani, baba ametoka kazini, amepishana na mambo mengi, mabango, vyumba bado vipo, nyama choma, sijui nini, amevikuta kwa barabarani, lakini akaamua kuja nyumbani kwa utulivu. Sasa we mwanamke unamkimbiza mume wako, ataenda kule sasa, sitting room yake itakuwa kule kwenye mabaa, na kule anakutana na watu well trained, wameandaliwa wahudumu. Fika pale anamwambia uncle, tukusaidie nini? Sasa tulia kwanza, kwa sababu ametoka kwenye moto nyumbani. Yule dada haendi mbali, anakaa nyuzi 45. Anakuja tena, umeshatulia uncle, kinywaji gani? Anamtajia pale, unataka nini? Ataja. Afu anamwambia okay, labda ni Serengeti. Anamuuliza tena ya baridi ya moto, kwa vile kule nyumbani ni moto, anamwambia nataka ya baridi. Atakunywa ya kwanza, ya pili. Yule dada atakaa pale, atamcheki muda wote, atamhudumia. Kwanza atamletea glasi, ameshika na vidole vitatu, kile katri anamweka pale na glasi anamfungulia vizuri, anamiminia. Yani pale anamhakikishia usafi, anaipangusa na tishu. Kule nyumbani hamna hizo huduma, hamna. Huyu baba ataendelea kukaa pale, atavuta kiti, atamwambia dada, karibu hapo, atamhudumia. Tusiruhusu mambo hayo, ndoa itakuwa hatarini. Baba anaweza akawa anahangaika, anaenda kununua vitu kwa anarudi nyumbani. Unajua sio kina wanaume bana, sisi tuko kwenye idadi ya vitu na imara wa vitu, kwenye uzuri hatuko sawa. Anapojichanganya huko ameleta manyanya na nini na nini, vitu analeta vitu ambavyo atasumbuka wiki nzima. Wewe mama unaanza kumchamba, nyanya gani hizi? Mara nyingine atafanya. Mwambie tu mume wangu leo umefanya shopping ya nguvu, next time twende wote. Hiyo ndio inatakiwa mfanye. Amekuletea nguo, usianze kuichamba, nguo gani ile umeniletea kama ligunia sijui nini. Ah ah. Yeye ametafuta kitambaa kizuri kitachokaa miaka mingi utachovaa. Sasa wewe cha kufanya Mwambie mume wangu hili gauni da kama malkia, lakini mume wangu siku nyingine twende wote, ili nichague lizuri zaidi. Ah, basi hamna shida, next time tutaenda. Mambo yanakuwa hivyo, usianze kumchamba chamba. Na nyie kina baba pia, mke wako mbele za watu msifie sana, hata kama na mapungufu yake, msifie sana. Mkiwa chumbani mwelezane, mwelezane vizuri. Mke wangu, next time usifanye haya mambo, mwelezane vizuri. Sio unaanza kumtukana mke wako mbele ya watoto, mbele za watu, wewe unafikiri ndio baba. Huo sio baba, ni uoga, ni uoga na ni udhaifu. Mwanamume sio kumtukana mke wako mbele za watu, au unampiga mbele za watu. Hiyo misuli ni ya kufanya kazi, kuboresha hali ya maisha pale nyumbani, sio kumpiga mke wako. Kumpiga mke wako. Usifanye hivyo, baya. Nipe mfano tu wa kondoo na mbuzi. Kondoo na mbuzi wana utofauti mkubwa sana, na utofauti wao uko kwenye mkia. Mkia wa kondoo umeangalia chini, wa mbuzi juu kama antena. Mbuzi akiwa analia na huko anajisaidia kama karanga anaenda. Kondoo hufunika mavi yake kwa mkia wake, mbuzi hawezi. Kwa hiyo nyie wazazi, kweni kondoo, funikaneni madhaifu yenu mbele za watu, sio mnakuwa wote mbuzi. Bien tena juu, kwa kondoo, funika mavi yake kwa mkia wake. Na mkilifanya hili mtasaidiana sana. Mawasiliano katika nyumba ni muhimu mno, wanandoa, muhimu sana. Mawasiliano katika nyumba ni muhimu sana. Msilisahau hili, msisahau mawasiliano, muhimu sana. Chochote mnachofanya pale nyumbani, wasilianeni, wasilianeni, kiwekeni sawa, kini sawa. Mkilifanya hili, ndani kutakuwa na amani. Kwa hiyo leo katika sehemu hii ya sita wanandoa, tuone kwanza hili kwa leo, na kesho hapa hapa tutabaki hapa hapa, kwa sababu hapa ndipo kuna kubeba yote, tutabaki hapa hapa. Tuangalie nafasi ya baba na mama kwenye familia, namna ya kucheza karata vizuri ili familia iweze kusimama. Tumsifu Yesu Kristo. Basi wakati mwingine tuendelee, lakini tubaki hapa hapa kwa wanandoa ili tuweze tukazama ndani kwa sababu hawa wakifanya vizuri, haya mambo mengine yatasimama. Hawa wasiposimama, mengine wataendeshwa. Tumsifu Yesu Kristo. Niwatakie siku njema, lakini usisahau ku-like na ku-subscribe ili basi uwe wa kwanza kupata ujumbe huu. Asanteni na niwatakie siku njema.